Kuzungumzwa na kushereheshwa na kuelezwa na shiar zaonekana ya kwamba twaingia mfungo sita hunu kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad kwa miaka 1500. Nini maana ya miaka 1500? Je, ni kuwa utumi wa Bwana Mtume Muhammad na kupatikana Bwana Mtume Muhammad na kujulikana Bwana Mtume Muhammad ulianza mwaka huno wa kwanza mpaka leo ni mwaka 1500? Ama ina maana gani? Hapa kwa dakika hizi chache ndio nitaka kuzungumzia kidogo maana ya miaka 1500 ni toka kuzawa kwa Bwana Mtume Muhammad mpaka wa leo, ama mpaka huno mfungo sita tarehe 12 ikifika. Kwa sababu sisi itikadi yetu Bwana Mtume Muhammad alizaliwa katika mji wa Makka katika mwezi wa Rabiul Awwal am al-Fil, tarehe 12 qabila al-fajr katika mji wa Makka suqul layl. Aliyemzani Sayyida Amina binti Wahab, aliyempokea katika jumla ya wanawake ni Ummu Sayyidina Abdurrahman ibn Auf al-Shafa wa hakadha. Sasa itakapofika tarehe 12 itakuwa imefika mwaka 1500. Lakini sisi itikadi yetu tuliojengwa na wazazi wetu, itikadi yetu tuliojengwa na mashekhe zetu, itikadi yetu tuliojengwa na walimu zetu ni kuwa utumi wa Bwana Mtume Muhammad haukuanza tarehe 12 alipofika miaka 40 baada ya tarehe 12, bal itikadi yetu sisi ni utumi wa Bwana Mtume Muhammad ulianza toka katika alamul ghaib, hata kabla ya kuumba Nabii Allah Adam alayhi salam. Na hayo utayapata katika ayat katika Qur'ani, utapata katika hadithi sahiha za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Moja katika hadithi sahihi ni maneno ya ammi yake Al-Abbas katika jeshi la watu 70,000 akimwambia min qabliha tibta fi dhiyai wa fi mustawdi'in haythu yukhsafu alwaraq, mpaka mwisho wa kasida ya ammi yake. Ni kasida shairi lakini hadithi azungumza mbele ya Bwana Mtume Muhammad, na mtume wamsikia na hakumkataza, hakumwambia la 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 la, mimi kwa toro sikuweko. Ambaye wewe ulikuweko kabla ya Adam kuumbwa nafsi yako, ulikuwa tayari mzuri wewe. Mtume alikuwa anamwambia Abbas, taratibu Sheikh, haya maneno yetu nyumbani, hawa watu masahaba 70,000 wako hapa kutoka katika vita vya Tabuk, watakuwa hatari. Eleza. Kul la yukhidhillahu fak, sema ammi yangu, Mungu subhanahu wa ta'ala hatolikhizi, hatolikosesha nusra kanwa lako.